Saizi ndugu zangu wa Tanzania, niko na ndugu yangu hapa Joseph Yona. Sisi kama wanaharakati leo tumeamua tuje katika ukanda wa bahari, ukanda wa pwani, kuja kuangalia uchumi wa bluu.
Yeah. Eh,
Swala la DP World Yona, kama unavyoona bahari jinsi ilivyokuwa nyeupe.
mm, yeah.
Ile ni meli moja tu, meli ambayo inapakua mafuta kitu kama hicho. Ni meli moja tu.
Okay, ile pale.
Kule ukiangalia upande wa pili, tofauti na zamani zilivyokuwa zimejaa meli.
Kwa tunaona mameli yamejaa.
Kote hapa palikuwa pamejaa mameli hapa, lakini sasa hivi faida ya DP World tunaiona, ushanifahamu, tunaiona kwamba hakuna mameli, hakuna chochote ambacho kimejaa huku, kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana.
Lakini sasa hivi tunaiona. Yeah. Yeah, pale nzuri kubwa sana
Kwa kimsingi mwanzo mimi niseme tu kitu kimoja, ndugu yako leo alisafiri bwana, amerudi.
yeah.
Ndugu yako, rafiki yako Tundu Antipas Lissu, nimemsikia leo anasema ametoka kwa wazungu, ametoka Ubelgiji, ameulizwa maswali mengi sana, akasema kwa nini nakumbuka mwandishi John Maro alimuuliza akasema kwamba inakuwaje kiongozi wa kusafiri safiri?
Antipas Tundu Lissu. Okay.
Akatafuta upenyo Tundu Lissu akatokea akamjibu swali lake kwa jinsi anavyoelewa yeye. Lakini kimsingi tu niseme tu kwamba mimi kwa mtizamo wangu mimi, Tundu Lissu anakonga watu, anaondoka na watu. Tundu Lissu anaondoka, anasepa na kijiji.
Anaondoka na kijiji.
Napozungumza Tundu Lissu anasepa na kijiji, nimeona leo Tanga wamezungumza kuhusu Tundu Lissu.
Okay.
Ushanifahamu? Tumemwona Heche amezungumza kuhusu Tundu Lissu. Viongozi wengi sana wamezungumza kuhusu Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Lakini upande wa Mbowe naona ni watu wachache mno. Sasa mimi ushauri wangu kwa upande wangu Yona, wewe umekaa nao, mimi sijakaa nao. Kama mwanaharakati huru, kwa sababu lazima tuwazungumzie. Nchi ni yetu sote, vyama ni vyetu sote. Iwe CCM ni ya kwetu, vyama vya upinzani ni vya kwetu, viko kwenye nchi yetu na vinapata ruzuku ya serikali inayotokana na kodi yetu.
Na vinapata ruzuku yetu. Yeah.
Ushanifahamu? Wewe unanitizama mimi, wote ruzuku yetu inakwenda kukijenga Chama cha Mapinduzi, inakwenda kukijenga Chadema, inakwenda kukijenga ACT na vyama vingine vyote.
Vyote. Yeah.
Ushanifahamu?
Yeah.
Kwa tuna haki ya kutoa maoni kwa sababu ni vitu ambavyo vinapata pesa kupitia nguvu zangu mimi binafsi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mtizamo wangu kama Mbowe anahitaji kupata ile nafasi kuendelea nayo.
Yeah.
Yaani yule ile atoboe Mbowe, lazima mtimue Tundu Lissu. Kwa mtizamo wangu mimi.
Atimuliwe.
Yaani ili atoboe Mbowe amtafutie sababu Tundu Lissu amuhamishe chama, la sivyo Tundu Antipas Lissu anasepa na kijiji.
Amtimwe.
Amini nacho, kama unavyoona kunguru walivyokuwa wengi hivi, Tundu Lissu anaondoka na kunguru wake wote. Unaona kunguru walivyotanda wengi juu, Tundu Lissu anaondoka na kunguru wake wote.
Ndio hivyo wote.
Ili nazungumza uwazi kwa sababu ninaona pressure imeshakuwa kubwa mno. Mimi ona leo sina mengi, nikuachie wewe sasa. Wanasema utabaruku, utembee tuseme, niseme hivyo. Haya,
Mimi nachotaka kukazia nyama kwako.
usio kuhofia maji, hiyo neema. Maana unaweza ukasikia maji uka
No. Sio maji. Nachotaka kukazia kwako.
Unajua nyinyi, ngoja kwanza kabla hujakazia, unajua shida nyinyi watu wa kina Heche, nyinyi watu wa Mara mnaogopa sana bahari. Mimi nimekuleta baharini.
Hatujawahi kukulia kwenye bahari maisha yetu yote.
Jamani mtazama, ngoja kwanza mpenzi mtazamaji mnatutizama, ndugu yangu hapa anaongea anajikaza, lakini alishaniambia akiona maji yanamgusa anaweza akakimbia muda wowote.
Kwa hiyo
Tuendelee sasa.
Yaani kimsingi mimi nachotaka kusema ujue kipindi cha nyuma kidogo nataka kukazia hapo kwako kwamba kipindi cha nyuma ujue Freeman Mbowe ni mbuyu. Yaani ni mti wa mbuyu ule mti wa mbuyu.
Mbuyu.
Unaujua mti wa mbuyu?
Mbuyu naujua, naujua.
Sasa kuanzia wakina Amani Wadi Kaburu, wale wakina Amani Wadi Kaburu ilikuwa ni vichenso vya shilingi 500,000, 600,000, 700,000, vidogodogo vile vya milioni 2.
Vidogo vidogo tuseme.
Sasa vilikuwa vikijaribu kuukata ule mbuyu vinashindwa. Baadaye akatokea mzee Alfi, bado akashindwa kabisa. Chacha Wangwe naye akapotea, lakini kaja Zitto kachensoka milioni 4 ndio kidogo kakajaribu, lakini kakaungua.
Akamtikisa kidogo.
Kakaungua. Leo Freeman Aikaeli Mbowe amekutana na lichenso la milioni 60. Yaani lichenso lenyewe lile ambalo linaburuza, yaani likiunguruma naunguruma kama trekta.
Unapomaanisha Lichinso milioni 60 ni nani?
Yeah. Chenso ni Lissu.
Nani ni
Yaani Lissu yule ni lichenso kweli kweli la kuangusha mbuyu.
Na linafanikiwa.
Kwa sababu wewe si ndio umesema unaona anasema na kijiji na ukatolea mfano kunguru walivyotanda hivyo kama Lissu, kama wajumba wake.
Naona nimeona walivyotanda hapa muda ule. Maana muda ule tutulu kama Lissu walitanda ghafla.
Ndio maana nakwambia kwamba tulikuwa tumezoea vichenso vya 150,000, vichenso vya shilingi milioni 2, lakini leo limetokea lichenso, yaani lile lenyewe likipiga ule mbuyu unasikia kama trekta kabisa. Yaani Lissu yule mimi namfananisha na lichenso kweli kweli la milioni 60. Kwa hiyo yule mbuyu Mbowe ajiandae, na ndio maana unasema suluhisho pekee la Mbowe ni kumng'oa. Lakini ngoja nikwambie ndugu yangu Kombo, Mimi nilikuwa nasema zamani Freeman Mbowe ndio amelea joka lile.
Kivipi?
Yaani yule Lissu ni kajoka kadogo. Muda mwingi Lissu ameanza kukaa ndani ya chama kile, ana provoke viongozi wa chama. Mimi nikiwa kule, yeye unajua Tundu Lissu yeye anajiamini yeye ni mkubwa kuliko yoyote. Yaani maisha ya Tundu Lissu yako hivyo kama umeshayaona. Yaani Lissu haamini mtu yoyote. Yaani anaamini yeye ndio mkubwa kuliko Yeye ndio anaweza.
Kwamba yeye ndo anaweza. Kuliko mwingine yoyote.
Ndio maisha ya Lissu.
Rudi tu nyuma huku ndugu yangu.
Ndio maisha ya Lissu.
Rudi tu.
Haina shida, ndio maisha ya Lissu. Kwa hiyo Lissu anaamini yeye ni mkubwa kuliko yoyote nchi, hata kwenye nchi, hata kwenye chama.
Ni sahihi.
Kwa hiyo alimlea. Kwa hiyo leo yanayotokea mimi nafurahi kwa sababu sasa Tundu Lissu lichatu limekuwa likubwa.
Kashajitengenezea mizizi
Tayari, yani sasa hivi ana mizizi kila kona.
Ambayo Mbowe sasa kwake imeshanyauka.
Ndio maana unaangalia kanda ya Ziwa, kanda ya Serengeti, watu wamekutana kutoka Bukoba, wameenda kukutana leo, wamemwataki Mbowe. Lakini umesema Tanga wamezungumza leo Ninavyokuambia baada ya Lissu kutoka Ubelgiji.
Leo, yani, Tanga wamezungumza.
Maana nchi ya Lissu kwenda Ubelgiji nishawahi kuisema. Ubelgiji ni taifa ambalo ndio linainyonya Kongo DRC. Yaani ile Kongo unaona haiko pamoja ni kwa sababu ya Ubelgiji. Na Tundu Lissu ndio kimbilio lake. Na wale wa Ubelgiji, Tanzania ina madini mengi. Ina madini kila kona. Ina madini Nyamongo, ina madini wapi, nani Shinyanga, ina madini kila kona. Yaani nchi hii imetapakaa madini kila maeneo.
Ni sahihi.
Maana yake ni nini? Huko Geita madini ni mengi sana. Sasa Tundu Lissu yule anatumika na Ubelgiji, kwa akaenda kuvuta mpunga kidogo. Na ndio maana leo unaona troops imeondoka kwenda kanda ya Nyasa. Troops ya watu imeenda kanda ya Nyasa. Hiki mnachokiona kimetokea kanda ya Serengeti. Hiki mnachokiona kimetokea kanda ya Victoria. Hiki mnachokiona kimetokea kanda ya Victoria na Tanga. Na kanda nyingine zote kinaenda kutokea kanda ya Nyasa. Maana yake mzee wa watu Freeman Mbowe na miera yake anaenda kufa na pressure. Yaani unajua tu suluhisho pekee ambalo unasema, hata mimi nakuunga mkono. Suluhisho pekee lililobaki kwa Mbowe ni kutumia katibu mkuu kumuondoa Tundu Lissu.
Kwa Mbowe
Tundu Lissu amezungumza leo, amefika nchini, aliondoka kimya kimya kutuambia ameenda kuchukua mzigo na amesema Na sisi haya wale ambao wako kwenye mitandao tulikuwa tunawaambia Tundu Lissu muongo, Mbowe muongo, anatubishia.
Na amesema.
Juzi Freeman Mbowe akiwa anaongea na vyombo vya habari amewaambia Watanzania, ameambia dunia, amezungumza na vyombo vya habari, amesema makamu wake mwenyekiti ni muongo.
Na hata Wenje alizungumza, hata Wenje
ni muongo. Leo Tundu Lissu wakati ameshuka vyombo vya habari vinamhoji, amehakikishia dunia na amehakikishia umma. Yaani anashuka tu anasema mwenyekiti wa taifa wa Chadema ni muongo. Na amehakikisha, anasemaje? Walikutana hotelini pale Msimbazi Center. Wamekaa siku hizi Wanajadiliana ni nani agombee nini na nani agombee nini.
Siku tatu. Asante.
Lakini Freeman Aikaeli Mbowe akakataa, akamwambia Lissu subiri kidogo. Anamwambia wewe gombea urais, mimi nigombea mwenyekiti. Mbowe akakataa. Lakini Lissu akagundua kumbe ni mchongo unaenda kutokea kwake, mchongo unaenda kutengenezwa, wamuondoe hata kwenye umakamu mwenyekiti. Na ndio maana wakamletea Wenje. Amesema leo.
Amesema yeye
Amesema. Kwa hiyo mimi ninachosema suluhisho pekee ambalo limebaki kwa Freeman Aikaeli Mbowe ni kumuondoa Lissu. Wakishindwa kumuondoa kwenye ballot box, Mbowe Lissu anampiga. Lakini vile vile mimi ninachosema na hawa watu wa mitandao ya kijamii waelewe kwamba sisi CCM hatuhofii kitu chochote. Yaani ashinde Lissu na Heche wake waje. CCM ilishawahi kupambana na Agostino Rotonga Mrema. Hivi Ana nguvu Rotonga Mrema.
Ndicho ana nguvu.
Amepiga kelele, amebariza na makelele yake.
Changamoto kubwa, vijana wengi ambao wanaishabikia Chadema, vijana wengi ambao wanamshabikia Tundu Lissu ni vijana ambao wameanza siasa mwaka 2016, 17.
Juzi wamezaliwa juzi.
Ukiwaambia issue ya Mrema unawachanganya.
Vijana wa miaka 2000.
Hao ni 2000, Generation Z.
Wanahitaji 2000. Generation Z. Ndio maana anasema hivi CCM hii Haina shida.
haina haja kusogea mbele.
Sawa, haina shida. Mimi nimeshazoea haya maji sasa hivi. CCM ni lidude likubwa ambalo bara la Afrika hii. Hii bara, ukanda huu wa Afrika na dunia inajua Chama cha Mapinduzi kilivyo strong. Na ndio maana wanakuja kujifunza hapa.
Mpaka China
Namna wanakuja kujifunza demokrasia na siasa za nchi. Sasa leo unaniambia kuhusu Tundu Antipas Lissu huyu, mpige kelele tu. Sisi tulikutana na Agostino Rotonga Mrema, unakumbuka enzi za Mwalimu Seif?
Nakumbuka
Walikuwepo wanasiasa wakongwe, lakini mwisho wa siku CCM imevuka salama na imeendelea kupita na ikiwa na amani na maisha yameendelea. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba Mitikisiko CCM imezoea.
Ni sahihi.
Na ndio maana hata pale Dodoma CCM alishawahi kukutana na mtikisiko wa mgombea mzee wetu baba yetu Edward Ngoyai Lowassa, bado alivuka.
Lowassa,
Sasa leo hii mchongo wa Lissu waingie yoyote, power kubwa mno, lakini tulivuka salama.
Na ukiangalia Lowassa alikuwa na power kubwa mno.
Sasa leo wale wa mitandao wanaodanganyana eti oh, sijui watu wengi, nimeona sasa hivi nilikuwa nasoma pale eti oh, CCM sasa wameanza kuisoma katiba ya Chadema ili wajue namna gani ya kumuona. Amna, nyie endeleeni, tafuteni kumuondoa Lissu.
Namna gani ya kumuondoa?
Naomba naambieni hivi, mtafuteni mgombea wenu ambaye mnamuona anafaa kati ya Lissu na Mbowe na Wenje na nani, ashinde siku hiyo.
Wameanza kujihofia.
Mkimaliza, sisi CCM tuko tayari kwa ajili ya kukabiliana na wasanii. Ndio maana nasema kwamba hili chatu limeshakuwa likubwa na leo linamng'ata Freeman Aikael Mbowe, ndugu yangu.
Ambaye amelifuga yeye mwenyewe.
Amelifuga mwenyewe, amekaa nalo mwenyewe na leo lina msabotage. Kwa hiyo mimi nasema hii ni kitu kizuri sana. Tusubiri ukumbini siku hiyo.
Tena
Ni kuwa mfano mmoja. Unajua zamani wakina mzee Kaburu, Amani ya Waradi Kaburu, mzee Arifi, wale walikuwa ni kama timu, tuseme timu ya wapi, tuseme tuchukulie mji gani labda?
Tuzungumze timu ya Kigamboni FC labda.
Mbagala. Mbagala au Kigamboni FC. Timu ambayo iko daraja lolote, hata iko champion, ndio ilikuwa inacheza na Mbowe.
Iko. Ambaye Mbowe ana level ya Simba au level ya Yanga.
Yani Mbowe ni Simba na Yanga, hapo anacheza na Kigamboni FC. Sasa baadaye kidogo tumeenda ndio kidogo Mbowe akakutana na Mtibwa FC ambaye ni Zito.
Zito Kabwe kidogo.
Akajaribu jaribu na ikashindikana. Sasa leo Mbowe tumchukulie yeye ni Simba, Lissu ni Yanga.
Kitikisika kidogo.
Yaani Yanga na Simba wanakutana uwanjani tarehe 21. Hivi unategemea nini?
Hapo.
Kwa ndio maana mimi nasema suluhu ambayo unaisema wewe ni sahihi kabisa.
Kumngoa Tundu Lissu kwa kimabavu.
Kumngoa tu, kama hawataki kumngoa tarehe 21 Tundu Antipas Lissu ni mwenyekiti wa Chadema, Heche ni makamu mwenyekiti, twende tukapambane nao.
Ni mwenyekiti wa chama kabisa.
Lakini hivi hivi wasubiri.
Hawawezi.
Lakini mimi nasema acha maisha yaendelee, kwa sababu hata hawa jamaa walitunyanyasa sana wakina Mbowe. Walikuwa muda mwingi wanatuvuruga tu.